Kama kawaida.
Bana, mmeweza kushinda kwa mikwaju ya penati. Tunazungumza vipi tofauti ya michezo iliyopita na huu wa leo?
Kwanza tunabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza na mpambano huu salama na timu Samatta katufunga muda mwingi. Kwa hiyo kile mchezo naye anatuadhibu. Kwa hiyo leo tumekuja serious, kwa hiyo tumepata matokeo, tunamshukuru Mungu.
Kuna swali nilikuwa nimemuuliza Mudathir pale, nishia kufuatilia moja ya interview. Alisema kwamba watu ambao anajisikia furaha kucheza nao ilikuwa ni wewe, yani alisema kwamba mweke chini Sure Boy, hapa juu niweke mimi pamoja na Feisal. Nimemuuliza swali, amesema ameenjoy sana lakini sio kwenye klabu, lakini kwa leo ameenjoy sana. Hii inakupa nini hasa ikiwa Mudathir ni mtu wako karibu, lakini pia amesema amekulea sana?
Na ndio Mudathir ni brother na ni kaka yangu. Tumekutana sehemu nyingi na hata mwenyewe na naamini sana uwezo wake. Hata mimi natamani sana kucheza naye timu moja, lakini naamini ipo siku tutacheza naye timu moja tu inshallah kwa zake Mungu.
Watu wanajiuliza watu wa Zenji mna kitu gani, mnapendana sana. Yaani yeye ukiomba mtu ataje first eleven unasikia bwana huyu huyu, lakini wote mmetoka sehemu moja. Hata kwenye michezo tofauti unaona mnapendana sana.
Ndio tunapendana kwa sababu mazingira ya nyumbani ni mfano home hapa, wakina muda pale, kwa hiyo tunakutana sana, tunakaa maskani moja, kwa hiyo tuna enjoy hivyo yani.
Nini kifanyike kwenye michezo ambayo inaokuja ikiwa huu tumeona mashabiki wamejitokeza kwa wingi, lakini nini maboresho yafanyike ili tuweze kuangalia mechi bora?
Nadhani timu ina uongozi wake, kwa hiyo watajua ambacho cha kufanya ili mechi kama hizi ziwe na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo uongozi watajua wenyewe.
Neno moja kwa mashabiki.
Hawaje kwa wingi siku ya pili kutoka mechi kama hizi, waje kwa wingi wazidi kuja sio.
Shukrani sana.
Asante.